Na wakati lazima tukumbuke wale ambapo wako chini sana ndio waweze kuhudumiwa. Kwa sababu hiyo, His Excellency the President kwa hii wiki ametarget 21 counties mahali Waislamu wengi wako ili waweze kupata Waislamu iftar. Kila mtu at least mchana umeshinda na njaa, labda ukiweza kuwa kupata kitu kidogo, uweze kupata kitu kidogo ambapo ya kujisaidia ili upate nguvu ya kuendelea na maombi. Kwa hivyo kwa Isiolo yeye ametuletea 300 bags ya 50 kg ya rice, 260 bags ya 50 kg ya beans, ili hao viongozi wetu wa imam waweze sasa kupeleka kwa wale ambapo hawangeweza kujiweza. Vile imam amesema kuna mahali pengine labda watu uko better off, kuna wengine wako chini, na hiyo ni muhimu sana kuangalia at least wale wako chini waangaliwe vizuri. Kwa hivyo ni tunamshukuru rais wetu kwa sababu yeye anatupenda sana hapa Isiolo, na juzi juzi wakati alipokuja kututembelea akiwa ameanzia kutoka Mandera, Wajir, Garissa na akatumalizia hapa. Tulikuwa naye hapo kwa Abattoir, Abattoir imeisha, equipment zimewekwa, kilichobaki ni kidogo, na yeye anasema hiyo atatumalizia. Tulienda tena akafanya inspection kwa affordable housing 200. Kuna studio, kuna ya one bedroom, two bedroom, three bedroom, almost iko kwa advance ya kumalizika. Then alisema hiyo kisha pia alisema atatuongezea another 500. Hiyo ni mapenzi yake pia kufanyia hiyo. Tulienda pia hapo kwa hospitali pia emergency and accident, nyumba hiyo imekwisha, ni maridadi, mahali ambapo iko HDU na ICU. Kilichobaki sasa ni equipment peke yake, na hiyo equipment pia sema ataweza kutusaidia ili iwe installed. Ikifanywa hivyo, afya yetu pia itaangaliwa vizuri. Na pia aliweza kuongea na watu watoto wa wanafunzi wa KMTC, na alisema ataweza kutengenezea hata hostel, kwa sababu watoto wetu kutoka nchi kavu wakikuja hapa inakuwa expensive, wakipata hostel wanaweza kureduce hiyo cost. Baadaye tukakuja hapa County Aggregation Industrial Park, mahali ambapo tulifanya baraza, na hapo alisema 250 national government itaweka 250 million, pia county itaweka about 500 million ili vijana wetu waweze kujipatia hudumu.
Kwa sababu ni wakati muhimu sana wale ambao wameathirika na wako kwa mfungo wa Ramadhan waweze kupokea msaada ya chakula. Kwa hivyo tunashukuru vile imefika kwa wakati mwema. Tuko katikati ya Ramadhan na tunatarajia kwamba wale ambao wameathirika wataenda kunufaika ndio wakati wa iftar waweze kupata chakula. So tunashukuru sana vile PS amepata nafasi ya kututembelea na kuweza kuflag off hii chakula. Tunatarajia itaelekezwa kwa misikiti yote na wale viongozi wa misikiti watashirikiana katika kupeana hii chakula. So asante sana kwa serikali na tunatazamia pia tutaendelea kupokea msaada kwa sababu wakati huu ni wakati ambaye wananchi wengi wanahitaji chakula. Kwa wakati huu mvua karibu ilikuwa imechelewa na sehemu nyingi zimeanza kuathirika. Kumekuwa kuna upungufu wa malisho ya mifugo na watu wengi hawakuwa wamepata mavuno wakati wa ile msimu ingine ya mvua. Kwa hivyo hiyo imesababisha upungufu wa chakula, na haswa pia ukikuja hapa kwa mji wa Isiolo, wengine hata hawana wanakaa kwa uchochole. Kwa hivyo hao kwa mara kwa mara huwa wanahitaji msaada. Kazi pia ni nadra, imepungua, vibarua vimepungua, na hao hapo ndio watu wengi huwa wanategemea kwa riziki yao. So kama kazi ama kibarua imekosekana, then wananchi wengi huwa wanatarajia usaidizi.
Wa watu hawana chakula sababu ya kiangazi, hali namna uchumi ilivyo. Kwa hivyo kupata chakula kama hii tunamshukuru sana, hasa rais wetu kukumbuka wananchi yake. Hii chakula ambayo tunaipata, vile DCC amesema tutakuja kugawia karibu misikiti 80 ya Isiolo. Misikiti hii yote tutaangalia kila area namna anavyokaa. Najua kuna area kidogo afadhali kuliko area zingine.
Kwa hivyo kulingana na area tunakuja, tutaita maimamu wote wa misikiti wote watakuja, watapokea kulingana namna ambaye tumegawa. Kwa hivyo misikiti yote tunatarajia by Monday takuwa chakula hii tumegawa, watakuja. Kwa hivyo tunaombea Mwenyezi Mungu.